TUNAVUNA misitu kuliko tunavyopanda. Ni kauli ya waziri ya mali, na hii ni hatari.
Umeona kazi hiyo sasa? Sana.
MCHENGERWA.
Na hii ni hatari, maana kama tunavuna tu kuliko kupanda, sasa mwisho wa siku tutakuja itaisha ile tunavuna.
Alafu hatupandi.
Yaani ni sawa sana kwamba wewe una hela alafu unatumia tu, huingizi.
Huna pa kuingiza.
Uingizi zitaisha. Yaani wala uhitaji hesabu ya moja jumlisha moja, maana yake zitaisha.
Zitaisha.
Ndio hivi sasa tunavyovuna misitu kuliko tunavyopanda. Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa ameweka bayana mpango wake wa kutaka kupunguza uvunaji wa misitu uliopitiliza, akisema tunavuna zaidi kuliko kupanda. Asikitishwa na kasi ya uvunaji wa misitu nchini kulinganisha na upandaji wake, huku akirejea pesa za upandaji miti 5% zinazopelekwa halmashauri zinatokana na uvunaji wa mazao ya misitu. Sasa hali ya uharibifu wa misitu nchini inatisha. Mikoa mitano inayoongoza kwa upotezaji wa misitu pia imetajwa.
Ndio
Umeona bwana, mkoa wa Pwani ni kinara.
Ndio.
kabisa.
Pwani kama pwani.
Kwa mkaa.
Ah, wewe bwana wewe.
Tunavuna kwa ajili ya kufanya biashara ya mkaa.
Sio mchezo wewe. Tena unaikuta pikipiki imeweka mkaa huko imejishindilia inatoka pwani ile.
Ndio.
Unaona mkaa huo nyuma. Eh? Unasema shughuli, eh? Unasema shughuli msitu ushateketea huko.
Ishakuwa pevu.
Ushateketea kabisa.
Alafu yule mwenye pikipiki hana wasiwasi.
Ameweka na kishungi.
Ana habari.
Nakwambia, anaikamua ile. Alafu sasa safari zinakuwa za asubuhi asubuhi mapema zile.
Mapema sana. Au jioni.
Unaona bwana? Au jioni eh?
Wenyewe washafunga geti zao.
Unaona?
Lakini sasa hivi hata mchana tu, hata mchana mbona unaona watu wengi
Hawana habari.
Wewe mchana alafu kaa unalikuta nyuma.
wana pikipiki na nyuma kuna magunia mpaka yamempita urefu.
Wewe bwana wewe.
Anapambana, yani amesogea mbele namna hiyo.
Yaani linamuelemea yani.
Ndio, hata mchana.
Sasa Pwani ndio kinara ikifuatiwa na mikoa ya Lindi.
Sawa.
Huku Morogoro, Tabora na Ruvuma zikifuatia katika tano bora za uharibifu mkubwa wa misitu yetu.
Wa misitu.
Sasa Chumvi, kuna taasisi ambayo kuna mtandao unajihusisha na ufuatiliaji wa masuala ya kimisitu ambayo inaitwa Global Forest Watch.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wenyewe takwimu walivyotoa hiyo pwani, unaambiwa kwa muda wa miaka 20, yani 2001 mpaka 2021, pwani tu wenyewe tumepoteza hekta zaidi ya 384,000
21 ndio. Hekta za misitu.
for the past 20 years.
Yes.
Tumepoteza hekta za misitu 384,000.
Bwana.
Na hali ilivyo wanasema miaka 50 ijayo kutakuwa
Ndio.
Kushnei.
hakutakuwa na ndio.
Kushnei.
Kushnei babuji.
Itakuwa imeathiriwa pakubwa miaka 50 ijayo.
Kushnei. Yani miaka 50 ijayo hii unazungumzia wapi?
Kama sasa hivi
Pwani itakuwa lam lam soti he au Tanzania kwa
hapana,
Tanzania kwa ujumla.
ujumla?
Tanzania kwa ujumla miaka 50 ijayo wanasema kwamba wasipoanza kufanya ile restoration ya miti, ya maji, ya mazingira na vitu vingine, tunaharibikiwa.
Yani hiyo ni vice versa.
Na miaka 50 ni muda mfupi, ni watoto wetu au watoto wako watakuta hakuna misitu, hakuna nini.
Hiyo watakuta yani hiyo ni vice versa ya Dubai. Dubai wamepanga mpaka kufikia 2050 iwe
Dubai iwe green.
Ya kijani.
green ya kijani.
Dubai ya kijani.
Kwa sisi mpaka kufikia 2050 itakuwa brown.
Sisi kufikia 2050 una brand.
Tunabadilishana mazingira.
Brown, sawa sawa, brown.